Tayari upembuzi ushafanywa. Barabara hii mpaka Njombe inajengwa kwa awamu hizi tatu. Awamu ya kwanza Ifakara Mbingu, awamu ya pili Mbingu Mlimba, alafu awamu ya tatu Mlimba kuelekea huko Njombe. Wanaanza kujenga, hiyo inatangazwa, mna mashakani na hapa. Amuone kama vitu vinakwenda. Tena niliwaambie, serikali iliweka utaratibu wa ujenzi wa barabara, tusijenge tu holela holela. Tumesema tumalize eneo moja na tumeanza kukamilisha barabara zinazokwenda kwenye makao makuu ya mikoa zote. Na kazi hiyo sasa tunakamilisha kwa barabara mbili tu zilizobaki, tatu sijui, kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma, Tabora kwenda Kigoma, alafu nyingine Tabora kwenda Mpanda. Basi ndio ya mkoa, na makandarasi yako kazini wanaunganisha. Kuanzia hapo ukishafika pale kwenye lami utakwenda mkoa wowote kwa lami. Tunashuka sasa kwenye wilaya, tunaunganisha wilaya na wilaya. Ndio hiyo ambayo tunaifanya sasa. Tunajenga Songea Mbinga Mbamba Bay, tunajenga Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala kwenda Masasi. Ndio hiyo tumeanza tena kutoka kule barabarani Kilosa kuja kuunganisha mpaka Ifakara, na sasa tunakuja huku sasa Ifakara mpaka Mbingu, na kutoka Mbingu mpaka Mlimba, Mlimba tunachanja mbuga tunakwenda huko. Dr. Magufuli oye! Barabara oye! Wanamlimba, ondoeni mashaka, serikali yenu iko imara na tunatekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi ili huduma hii iwafikie. Kwa hiyo barabara zetu zote hizi ambazo tumezitaja hapa sasa hivi hazina shida. Na Mheshimiwa Jua Kali umezungumzia pale ile diversion ile tunaijenga vile vile.
Lakini naishukuru serikali imeshafanya upembuzi yakinifu, iliishia mwaka 2017 kilomita 126.5 kutoka Ifakara mpaka Mlimba. Habari nilizokuwa nazo kutoka moyoni, hii barabara katika vitabu vya mwaka huu, yaani hii barabara inakuja kujengwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, asante sana, asante sana. Kilomita 126.6.5 mwaka wa fedha 2019 na 20 hii barabara inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Haleluya, Mungu ametuona. Lakini kutoka hapa Mlimba mpaka kule Madeke Njombe mpakani, hii barabara kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo Afrika itaenda kufanyiwa upembuzi yakinifu. Haleluya!